Alhamdulillah, dakika 90 tu ndo tunaongoza se, hatuna mchawi wala mchawi wala nini. Se dakika 90 tu Mwembe Makumbi, kazi yetu se punda tu.
Nyuma yangu ni mashabiki wa Mwembe Makumbi Combine baada ya kuweza kufuzu hatua ya kuingia fainali katika mashindano haya ya Yamle Yamle Cup, kuweza kuingia fainali katika mchezo huu wa leo na fainali kwenda kukutana na timu ya Mazombi. Mchezaji kutoka katika timu ya Mwembe Makumbi Combine amehakikishia mashabiki kutoka katika timu ya Mwembe Makumbi ya kwamba katika awamu hii kombe ni la kwao na pia waweze kuwasapoti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwani bila ya wao, wao sio kitu.
Kwanza kabisa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi wa leo. Chingine mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo wa ushindani na changamoto. Lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata matokeo kwa mikwaju ya penalty, tulipata goli la mapema na wapinzani nao pia wakajitahidi wakasawazisha goli mapema. Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza kabisa naondoa hofu na kuambia kwamba lazima tuchukue ubingwa, kombe lazima libaki, na chengine waendelee kutusapoti na kutupambania kwa sababu sisi bila wao sio sisi. Tunashukuru.
Nao mashabiki wa Mwembe Makumbi Combine wameweza kujitapa na kujinapa ya kwamba katika awamu hii kombe la Yamle Yamle Cup litaelekea mitaa ya Mwembe Makumbi Combine.
Asalamu alaikum, kwa jina naitwa Suhaila Usipondeza, ni mratibu wa Pondeza Foundation, pia ni shabiki wa timu ya Mwembe Makumbi City, ni timu yetu bingwa. Inshallah kwenye fainali tutashinda kwa kishindo. Yaani wananchi wa jimbo la Chumbuni wasubirie ushindi tu, basi tulipeleke kombe Mwembe Makumbi.
Ligi ya Yamle Yamle mpaka sasa hivi naiona mzuri kwa sababu timu zilizoingia nzuri kwa ajili ya fainali. Naombea ya Yamle Yamle wajiandae, tuna fainali hiyo nzuri, wapate wadhamini, wapate washabiki wajae fainali.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mao Zedong, mimi ni Sport Lady wako Jamila Ubwa, Leaders TV. Wajibikaji ni msingi wa maendeleo.